Fiston Kalala Mayele, mmoja kati ya washambuliaji hatari pengine kuwahi kutokea katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Leo hii taarifa ambazo zimetufikia hapa Ochu TV na ambazo tunakujuza wewe mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu Ochu TV ni kwamba nyota huyo wa zamani wa Young Africans Sports Club ambaye kwa sasa yupo katika klabu ya Pyramids ya pale nchini Misri Cairo, tayari amekwisha saini mkataba wa miaka 2 ya kuitumikia Simba Sports Club katika msimu wa ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia katika michuano ya kimataifa. Na hii imekuwa moja kati ya madili makubwa pengine ya mpira kuwahi kutokea katika ardhi ya Tanzania, kwa maana ya kwamba Simba Sports Club wamechanika mfuko vibaya vibaya, wamekubali kuvunja mkataba wa Fiston Kalala Mayele wa pale Pyramids nchini Misri. Ikumbukwe ya kwamba Pyramids ni miongoni mwa vilabu vyenye uwezo mkubwa wa kifedha. Pyramids ni miongoni mwa vilabu ambavyo vina msuli mkubwa kwelikweli wa kifedha. Sasa kitendo cha Simba kubisha hodi na kuweza kufanikiwa kunasa saini ya Fiston Kalala Mayele imekuwa ni moja kati ya madili makubwa pengine ya kimpira kuwahi kutokea katika historia ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Na Abdallah Try Again lakini pia Mohamed Dewji wametamatisha dili hilo, na hivi ambavyo tunazungumza tayari Fiston Kalala Mayele amepewa pre-contract ambayo anayo mkononi mwake, na yeye ndiye pekee ambaye anatakiwa kuamua ni namna gani anaweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba ambao pengine atakwenda kuwatumikia. Na ikumbukwe kwamba Fiston Kalala Mayele amekuwa akihusishwa kujiunga na Simba Sports Club kwa muda mrefu, na hivi sasa tunavyozungumza tayari dili hilo limekamilika, na hapa ambapo tayari viongozi wa Simba pengine viongozi wa Simba kwa maana ya Abdallah Try Again, lakini pia Murtaza Mangungu ambaye pia ni mwenyekiti, lakini bila kusahau tajiri Mohamed Dewji, yeye tayari mfuko wake umekwisha chanika na yupo lazi kabisa kuhakikisha kwamba Fiston Kalala Mayele anajiunga na viunga hivi vya Msimbazi. Na mashabiki wa Simba wengi pengine takriban wote duniani wamekubaliana na uamuzi huo, wamekubaliana na usajili huo na wana imani ya kwamba atakwenda kuwa mchezaji mwenye msaada mkubwa katika kikosi chao. Na si mbaya, takwimu za Fiston Kalala Mayele katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara zimekuwa ni takwimu tishio, ni takwimu ambazo kila mmoja anavutiwa nazo. Ni katika moja kati ya wachezaji ambao wametengeneza historia kubwa katika Ligi Kuu ya Tanzania Bara akiwa katika kikosi cha Young Africans. Na pengine mashabiki wa Yanga nao wana maoni gani na wana mtazamo wao ni upi mara baada ya nyota huyo ya nyota wao huyo kipenzi kusajiliwa na miamba ya Ligi Kuu pia soka Tanzania Bara kwa maana ya Simba Sports Club? Wengi wao wamekuwa na mtazamo tofauti wakisema ya kwamba ni miongoni mwa wachezaji wa kawaida ambao watakwenda kuonyesha pia uwezo wa kawaida katika klabu ya Simba, na kilichomfanya Fiston Kalala Mayele awe mchezaji bora ni pengine ni uongozi pamoja na